Kwenye taarifa yako umezungumzia swala zima la new technology. Itakuwa nyinyi TARURA mmemsikia Mheshimiwa Rais akilizungumzia sana sana. Tuwekeni emphasis huko kwenye new technology. Barabara zetu hasa za vijijini, lakini tukiweza kuangalia new technology kwenye changarawe tutafanya saving kubwa sana.
Ni lami.
Initial investment inaweza ikawa ni kubwa, lakini hatuna periodic maintenance kwamba mvua ikinyesha tu tunaanza kukimbizana kutafuta fedha ya dharura na kadhalika, kwamba tukapata new technology kwenye changarawe nayo tukaitumia. Nadhani focus yetu twende huko, kwa sababu ita save sana kuliko kila mwaka kuanza upya barabara, unafanya tena barabara, unakuja barabara hiyo hiyo, unakuta mnatumia bajeti kubwa barabara hiyo, inakuta kila mvua ikinyesha tu tena, mvua ikinyesha tu tena, inakuwa si sawa.
Kabisa upya Kubwa, ni kweli.
Mnaweza ukajikuta after 3-4 years badala ya kuwa na bilioni 772 sijui kwenye budget, unaweza mkajikuta mnahitaji 200 tu kwa sababu ya kumaintain.
Kweli.
Unakuta barabara nyingi tayari tumeshatumia new technology ambayo inatusaidia kuwa na durability na zikakaa muda mrefu. Lakini katika mwaka wa fedha huu unayoisha mli triple bajeti yenu, na huu tunaokwenda vile vile mwaka wa fedha mpya mmetriple. Kwa hiyo na yenyewe maana yake expectation zinaongezeka kwa sababu kutoka kwenye 220 na kitu mpaka 700, ndio maana mmeona mwaka huu sifa zimekuwa nyingi kwa sababu mmegusa maeneo mengi. Lakini ukishafanya stage ya kwanza mtu anakushukuru na anakusifia, lakini ana expect more. Kwa hiyo tunakoenda huko ina maana tuna challenge kubwa zaidi.
Matumizi ya malighafi zinazopatikana maeneo ya kazi kwa ajili ya ujenzi wa barabara na madaraja ambao tumeonyesha pale kwenye jedwali namba 12, tumeshajenga jumla ya madaraja ya mawe 163 ambapo tumetumia jumla ya shilingi bilioni 8.7, na hii ukilinganisha na ujenzi wa kawaida wa kutumia zege ni kwamba zingetumika zaidi ya shilingi bilioni 35. Kwa hiyo kuna saving kwenye kutumia hizi local resources ya kuanzia asilimia 40 mpaka 70 kutegemea na sehemu ambapo mawe yanapatikana.
Lakini the quality is still the same.
Quality ni nzuri kabisa na yanaishi zaidi ya miaka 100 ya. Lakini vile vile kuna teknolojia mpya ambazo sasa hivi tuko kwenye majaribio ambayo inajulikana ni ya EcoRoads, Ecozim na Geopolymer. Teknolojia hizi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kutumia malighafi inayopatikana kwa maana ya udongo ule ule unaopatikana eneo la kazi, na hakuna haja kutafuta udongo unaofaa maeneo ya mbali. Lakini vile vile inatunza mazingira, na sasa hivi tumeshajenga kilomita 1 hapa Dodoma Ilazo hapo kwa kutumia teknolojia ya EcoRoads. Tumesha saini mkataba mwingine ambao utafanyika kule Mafinga wa kilomita 10, na bado tunaendelea sasa kule Pwani, Kibiti na Nanyamba kule Mtwara kwa kutumia hizi Ecozim na Geopolymer.